Noli kutoka maili 2 Dodoma. Mi ni moja ya watu waliomshuhudia MC Pilipili katika shughuli yake ya kwanza hapa Dodoma. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi mwaka 2003. Tulikuwa kwenye harusi. Katika hiyo harusi kwa kuna MC mwingine tofauti na yeye, na yeye alikuja ni kama mgeni mwalikwa. Yule MC wa kwanza ambao amekuja katika hiyo shughuli aliendesha shughuli tu kama ipasavyo, lakini shughuli ilikuwa haijachangamka. Ikafikia kipindi sasa MC yule akawa ametangaza kwamba kuna mchekeshaji atakuja kutuchekesha hapa kusherehesha shughuli. Basi mara ya kwanza akaja MC Pilipili.
Imemleta mtu mmoja ambaye mimi mwenyewe nimeshangaa, sijui kaingia ingia vipi. Anatuonyesha mapozi kwanza, kabla hajaanza kutuambia kwamba ni vitu gani ambavyo leo.
Pilipili sasa jinsi alivyokuwa amevaa pale, yani anatoka kwenye kiti huku kwa wageni waalikwa, anapanda pale stejini, huku anatembea, hajafika hata kule, watu huku nyuma wakaanza kucheka. Wanacheka wanacheka, kufika kule mbele akawa anaonyesha vionjo, mara amefanya hivi, mara amefanya hivi. Sasa akaomba wimbo wa Zeze, enzi hizo wimbo wa TID ndio ukawa umefanyeje, umetoka. Wakampigia ule wimbo wa Zeze. Sasa ule wimbo wa Zeze aliimba kwa Kigogo.
Anyolumelanga ale mazengo baba langa umlimo kaya dukuchibwe ona unyendile unguli lajedzedze unongone mulisaziwe zezeli kung'ocheleza mbona unyendile unguli laje mwewe unongone mulisaziwe
Basi watu wakaamka, wakaanza wenye kumtunza, wenye kufanyeje, akawa ana kitu kama gitaa, ile gitaa za Kigogo zile za asili. Akawa anacheza na ile gitaa huku ile zeze inapigwa pale la TID. Basi watu wakaamka, wakaanza kucheza, wakawa wanamsupport, wakawa na wenye kumtunza, wenye kufanyeje. Basi ule wimbo wa zeze ukaisha, akapigwa wimbo wa Sea, nayo kipindi hicho ulikuwa umetoka. Alivyo huo wimbo nao wa Sea akauimba nao kwa Kigogo.
Ine sukari mivalo yaya gwewe sewe mivalo ane mwendeshe wangwe sea sea nini wako ane papa ya banana ngai ungeiwona ane agwe sea mjibele wose ane chilaule wose yaya ane watemili wako sewe mivalo sewe mivalo yaya sea sea.
Basi watu wakaamka, wenye kumtunza, wenye kufanyeje, wakawa wanacheza sherehe kwa hapo, kwa ujumla ikawa imefanyeje, imechangamka. Basi yule MC sasa akarudishiwa mic ili aendeleshe shughuli kama kawaida. Wageni waalikwa sasa wakaanza, hatumtaki huyo MC, hatumtaki huyo MC, tunamtaka huyu huyu huyo huyo wa zeze aendelee, huyo wa zeze aendelee. Sasa kila akitaka kurudisha mic sasa akabaki tu anacheka sasa. Yule MC mwingine akawa akitaka kuchukua mic wakawa wanakataa. Tunamtaka huyo aendelee, huyo aendelee. Sasa yule MC mwingine akasema kwamba basi wewe endelea, ila nitakuwa nakufanyeje na kuelekeza. Alimuita pembeni akawa wanaongea. Alivyokuwa anamuita pembeni huko anaongea, basi akiendelea akawa anatangaza kule mbele, anatangaza vizuri zaidi tena ya kwake yeye.
Basi naomba DJ uwasindikize maharusi wetu wakati wanaisogelea meza ya zawadi. Wakati huo huo wazazi wetu wote wa pande zote mbili wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya tendo hilo la zawadi. Wazazi wa bwana harusi ndio watakaokuwa wa kwanza, na mara baada ya wazazi wa bwana harusi watafuata wazazi wa bibi harusi.
Basi watu wakazidi kuendelea kumpenda. Basi akichekesha tu kidogo, mwenye hela wanaenda kumtunza. Yaani sherehe kwa ujumla ilikuwa nzuri sana. Basi mwishowe bwana harusi na bibi harusi na wenyewe wakaamka.
Walivyoamka na wenyewe wakajishtukia tu na wenyewe wameenda wametunza pale, yani sherehe kwa ujumla ilikuwa ni nzuri sana, mpaka wageni waalikwa wakawa wanasema pale pale watu wenye kupewa namba za simu, wenye kufanyeje. Basi ndio ikawa kwa ujumla ndio ilikuwa ndio hivyo. Yani shughuli ilipendeza kwa ujumla, yani ingawa ndo alikuwa mchanga anaibukia, lakini mambo yake yalikuwa ni hatari.